Mbunge wa Segerea Bonnah Kamoli amekiri kuwepo kwa ushirikiano hafifu katika baadhi ya taasisi za kiserikali ikiwemo DAWASA, TANESCO na TARURA katika ujenzi wa miradi mbalimbali hasa barabara. Bonnah amesema hayo wakati wa ziara yake katika jimbo la Segerea baada ya kutembelea kata ya Mnyamani na Kimanga ambapo amekiri kuandika barua ya kuwepo kwa changamoto hiyo. Naitwa Mika Ndaba.
Jambo lingine ambalo nililotaka niliseme, aliongea pale mjumbe, kutokana na taasisi ya DAWASCO na TARURA na TANESCO. Ni kweli kumekuwa na matatizo kwamba inawezekana watu wa TARURA wakapita wakajenga barabara, lakini wanapomaliza tu kujenga barabara, DAWASCO nao wanapita wanachimba, wanaweka mabomba. Na sisi tayari tumeshapeleka hizi, tumepeleka barua kwa sababu hizi taasisi zote ni taasisi za serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kwamba kunapokuwa na mradi sehemu fulani, labda Kimanga, kata fulani, mtaa fulani kuna mradi, kwa hiyo watu wa DAWASA waje, wa DAWASCO waje, lakini pia na TARURA waje, lakini pia na watu wa umeme waje, ili waangalie, ili baadaye kusiwepo na upotevu wa pesa, kwa sababu kama barabara ikishatengenezwa alafu baadaye ikaja ikachimbwa, ina maana itatakiwa ijengwe tena. Kwa hiyo hilo swala tunalishughulikia na hilo swala kweli lipo na linatusumbua sana. Na kuhusiana na jambo la DAWASA, upotevu wa maji au miundombinu mibovu ya mabomba, kama tunavyojua kwamba jimbo letu la Segerea kwa kipindi cha muda mrefu tulikuwa hatuna maji, lakini tulikuwa tuna mabomba ambayo yalikuwa yanaitwa mabomba ya Mchina. Sijui mnakumbuka zamani jamani? Kwa hiyo yale mabomba ya Mchina, kutokana na kwamba yalikaa kwa muda mrefu hayana maji, hakuna maji yanayopita, kwa hiyo kukawa kuna uharibifu wa hayo mabomba, yakatoboka na mengine yakawa na kutu. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu tunapata maji na maji yanapita pita kwenye yale mabomba, yanapita kwenye yale mabomba ya Mchina. Kwa hiyo kuna mahali kwingine DAWASA wamefanikiwa kubadilisha na kuna mahali kwingine hawajabadilisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi DAWASA bado wako kwenye mkakati wa kubadilisha hayo mabomba na kuhakikisha wanaweka mabomba mapya. Ndicho ambacho kinachofanyika sasa hivi. Tunashukuru kwamba maji tunapata maji safi na salama, lakini pamoja na kupatikana kwa hayo maji kuna miundombinu ya DAWASA ambayo ni mibovu, ambayo maji mengi yanaishia kumwagika, na hilo tatizo wanalijua na wako kwenye mkakati wa kulifanyia kazi, kwa maana ya kwamba kubadilisha mabomba. Kwa hiyo hilo litafanyiwa kazi. Jambo lingine ambalo ameliongelea pale mama kuhusu mradi wa DMDP, mradi wa Swai, tutalifanyia kazi, tutaongea na mkandarasi ili aweze kupitisha pale, kupitisha greda kwa ajili ya kutengeneza barabara kutokana na huo mradi. Na mradi wa DMDP ambao unatekelezwa kwa Swai mtaa wa Tembongwaza. Lakini kingine ambacho amekiongea ni kutokana na yale maji yale ambayo yanatoka kwenye mfereji aliyoongea kwamba yanatoka Migomba, yanaishia Migombani. Leo tulikuwa na mkandarasi, tumezunguka kwenye huo mradi mzima, na ilitokea changamoto kidogo kwamba maji yaweze kupitishwa wapi, lakini mimi nichukue nafasi hii kuwahakikishia wananchi huo mradi hauwezi ukawa tatizo kwenye kata ya Kimanga, kwamba mradi utengenezwe lakini wananchi wengine waweze kupata maji. Na wahakikishia kwamba ni sehemu nyingi tu miradi kama hiyo imetekelezwa na hakuna maji. Watahakikisha maji wanaenda kuyapeleka kwenye mto Msimbazi. Kwa hiyo lazima maji yapelekwe huko. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye anaweza akapata maji kutokana na huo mradi ambao unatekelezwa. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia ni swala la miundombinu ambalo limezungumzwa kidogo na Mheshimiwa Diwani. Katika jimbo letu la Segerea au wilaya yetu ya Ilala, naongea hivi kwa sababu nataka mjue mwanzo, kwa sababu kuna wananchi wanakuwa wanajiuliza kwamba Kinondoni pamoja na Temeke, barabara nyingi zilijengwa kutokana na DMDP, na huu mradi ulikuwa haujafika kwetu. Kipindi cha 2010, kipindi cha 2015 mpaka 2020, katika manispaa ambazo hazikuingia kwenye mkopo wa kutengeneza miundombinu au wa kutengeneza barabara zake ambazo zinatengenezwa na DMDP ni manispaa ya halmashauri ya Ilala kipindi hicho kabla hatujawa jiji. Na ndio maana sisi tumekuwa nyuma, kwa sababu sisi madiwani hatukuweza kukubaliana kwamba tunatakiwa tukope huu mkopo ili tuweze kutengeneza miundombinu zetu. Kwa hiyo 2015 mpaka 2020 hatukuweza kukubaliana, na ndio maana tuko nje, kwa sababu ile miradi yote inapitishwa na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Lakini kwa kipindi hiki tayari tumeshakubaliana kwamba sasa tunahitaji DMDP iweze kututengenezea barabara ili sasa na sisi jimbo letu liwe tofauti kama majimbo ya wenzetu, na tayari tumeshaanza. Mradi huu uko hapa Kimanga unatekelezwa, na baadaye kidogo, kwa sasa hivi pia mradi wa bonde la mto Msimbazi. Mnajua kabisa kwamba jimbo letu hili sehemu nyingi sana kumepitiwa na mito mbalimbali. Kuna mto Tenge, kuna mto mwingine, mto gani hapo?
Ruhanga.
Ruhanga, lakini pia kuna bonde la Sungura ambapo tayari huo mradi na wananchi wameshalipwa. Kwa hiyo hiyo yote ambayo inafanyika inaitwa DMDP.